Okay, moja kwa moja kutoka 254 mpaka Bongo Tanzania 255, Eric Omondi is in the building. Obvious kama wewe ni shabiki yake bana. Kuna story nyingi sana umezisikia juu yake na nini na obvious maswali ni mengi sana. Imekuwaje? Kwa sababu tuko naye hapa, tutaenda kupigia story mbili tatu, alafu maswali yote utayapatia majibu, au sio? Mimi naitwa Winnie Mari, Peace ya Kaskazini. Let's get it. Mambo vipi bro?
Pisi ya kaskazini, nyama sana.
Unyama eh?
Nyama sana.
Karibu sana Tanzania, karibu sana Wasafi.
Ah, na, nashukuru sana nimekaribia.
Umetuletea nini ese?
Mazuri, wapi ile nini flavors? Nawaletea flavors zipo garini pale nitawachukulia. Ila nimeleta goodies, vitu nzuri nzuri, habari nzuri.
Okay. Okay. By the way, hongera sana, unafanya poa sana kwenye jamii, watu wanakusapoti, unasapoti jamii pia. Hii ilikuwaje?
Ilikuwa kwamba niliona nimekuwa kwenye gemu miaka kwa 18 sasa, ila nilihisia kwamba sijai fanyia jamii chochote, ila nilikuwa nachukua tu, njooni show yangu, sijui nafanya matangazo, ni kuchukua hela tu, ila ikafika muda nikaona hata nami pia nianze, muda umefika nianze kupeana kwa jamii, ushaelewa.
Okay.
So hiyo ilikuwa last year, ndio nikasema wacha nifanye, Mungu amenipa ile nguvu ya kuifanya, amenipa wafuasi wa kutosha, na ukitizama pale, kusema kweli, si hela yangu, ushaelewa. Siwezi danganya, ni hela yangu, ni hela ya wa Kenya wanamtumia yule mwenzao kumsaidia kwa ile shida ama matatizo anayo.
Okay, tunaona ruti nyingi sana na huku kwetu Bongo nini.
Mm. Mm.
Kuna project yoyote ambayo unataka na sisi kutufanyia maybe?
Amke tu. Mm.
Kutusaidia kama unavyosaidia Wakenya.
Oh, kama sisi kwa sisi iende international.
Yeah. Yeah.
Nishakuelewa, ila Kenya tumetia mzizi sasa.
Mhm.
Hata kwenye comment section pale Watanzania wanani, mimi Mtanzania, unaona kwenye comment section wanasema hata nasi ebu extend pale, ushaelewa, pita boda njoo Tanzania pia, maanake 40% mashabiki wangu wa Tanzania. Ukienda pale utapata 60 something, 60 is it 63% Nairobi, then utapata almost 30 something ni Dar. So pia naweza kuja huku, ni tunafungua ofisi kule Kenya, tufungue moja Dar es Salaam. Maanake mtindo ni ule tu, ni kuweka namba mwenzetu anatumia hela anasaidika.
Okay, kwa hiyo sasa hivi ni kwamba umeachana na comedy, umeweka pembeni kidogo, kwa sababu tunaona mashabiki wengi by the way wamekujua kupitia comedy.
Comedy.
By the way, hata mimi nimekujua kupitia hivyo na ni shabiki yako mkubwa sana. Sasa mashabiki wako huoni kama kuna kitu fulani wanakosa hivi au?
Hamna comedy miaka 18, dodo na haula 18 years, moja mbili tatu nne tano sita hadi 18 nikiwachekesha. Sasa tunaweka pembeni kidogo. Umesema vizuri sana, haijaenda ila iko pembeni kidogo tu, manake sasa tushamjua Eriki mchekeshaji, ametuchekesha miaka nenda miaka rejea, ila swali ni yeye naye ni nini ingine anaweza fanya ama kutuletea ama kutufanyia apart from comedy? Manake maisha ni hivyo. Wewe unaweza kuwa ni mtangazaji wa habari, bado wewe ni model, bado wewe uko kwenye billboard, bado wewe ni mke ama girlfriend. Bado, sasa isije ikaboa, eh?
Okay.
Isije ikaboa. So Eric Omondi ni activist, anafanya charity, anachekesha, shaona.
Baba Levo bana anasema Eric Omondi kitu ambacho kinasababisha sasa hivi anaonekana ameshuka kwenye comedy ni kwa sababu wasanii wa macomedian waseme wanashine sana kuliko yeye.
Eh. Mm. Yes. Mm. Mm.
Sasa hii sijui ulisikia au imekaje?
Issue ni kuwa East Africa yote kote kote hakuna mcheshi ambaye atawahi hata siku moja kumfikia Eric Omondi, hata tupe miaka 100. Na kwa maana Eric Omondi ndio rais wa wacheshi Afrika. Eric Omondi, wacha nijipige kwenye tunaita kwa Kiingereza nijitap on the back, ndiyo aliyeanzisha stand up comedy Tanzania 2014.
Mhm.
Kuanzisha mara ya kwanza kuwa na stand up comedy ilikuwa hapa Golden Tulip kwenye ocean hivi, ilikuwa na anaitwa Evans Bukuku.
Mhm.
Kabla Watanzania waelewe comedy, stand up comedy, walikuwa wanafanya kuna mzee ule tulimpoteza, mzee wetu anaitwa nani? Kimwendo,
Wa kome upande.
comedy. Walikuwa wanafanya zile zinaitwa slapstick clip zile, kama venye anafanya huyu ndugu yangu ameweka meno anaitwa nani?
Ah, nani huyu nani? Mzee Majuto.
Kuna Majuto, kuna huyu nini wa Airtel huyu Ambassador Joti, Majuto, wale wanafanya clip.
Joti.
Ila comedy mimi nina huzuni sana, manake Uganda, Kenya na Tanzania tulianza kwa kasi sana, ila kuna wale wanakuja tena wanarejea kidogo, ila Eric Omondi ndio rais wa comedy Afrika kote, ndio baba wa comedy, ndio mama wa comedy, ushaelewa, ndio mzazi wa comedy, ushaelewa. So hiyo ni kitu moja nashukuru Mungu kwanza, lakini ni kitu ipo. Wakati nakuja Evans anaitwa Bukuku, sivyo?
Yeah.
Sitawahi sahau show ya kwanza, ya pili ilikuwa hivi hivi, manake nakumbuka show ya kwanza kuwa na Pilipili pale amevaa kama basketballer, ila audience wanatutazama kama waelewi.
Evans Bukuku.
Tukaifanya two seasons, ile ya tatu ikashika kabisa, ndiposa sasa tukaanza sasa kurejea kurejea kidogo kidogo. Hata nani alikuwa bado kidogo mwembamba hivi, anaitwa Koi Mzungu, alikuwa mwembamba hivi, nakumbuka alikuwa hata nikaambiwa kuna mcheshi anaitwa Koi Mzungu mnoma, nilikuwa najua ni mzungu, haki ya Mungu nilikuwa najua mzungu.
Joti. Ah, kwa mzungu. Kwa ile picha ya mzungu ile jina inakuja ni
Nilikuwa nasikia niko backstage naambiwa kuna kijana nataka uende umintroduce Koi Mzungu.
Okay.
Nikamuuliza anaongea Kiswahili? Sema eh, maana mimi kwa akili najua ni mzungu. Nikaenda pale kusema wapi makofi, nderemo, shangwe zake Koi Mzungu, mweusi kama hivi nini microphone. Sijaona mtu mweusi kama ule mzungu maishani mwangu.
Kama hatari. Hatari.
Hatari.
Ukawa surprised pale.
Nikawa surprise, hata nikarejea nikamuenjoy pale, nikasema bwana bleach, manake sasa wapi? Akachekesha sana. Polepole kidogo, baadaye tukawa na tukajaribu kuleta kina, alikuwa anaitwa nani? Sio Salvador, kuna wale anaitwa, hii ni 2013, 2014, 15. Mara ya kwanza mimi kuja Tanzania kuentertain ni Diamond aliniita. Alikuwa amefanya ile ngoma inaitwa nabeba nasema nawe. Mimi nikafanya Nabeba Mawe. Ile wiki nilitoa Nabeba Mawe, ndio kisha hiyo Saturday kuna Zari White Party. Ila Diamond kanipigia, akasema kaka, vipi? Nilikuwa nimeongea na Diamond hapo awali, alikuwa amenitumia wimbo wa, alinitumia poster, akasema huyu msanii wangu mpya na anatoa ngoma, naomba unipostie. Huyo ni Harmonize. Mimi hata sijui anaitwa Harmonize. Akawa ametoa ngoma inaitwa Aiyola. Akanitumia Ayo Aiyola eh.
Yola, yola. Aha, naikumbuka.
Yo, nikaiposti pale. Harmonize bado afanya hivi, shaelewa, shaelewa.
Yeah.
Nikamposti pale, alafu wiki kama tatu ndio sasa Zari White Party. Diamond kaniita, nikaja nikachekesha stand up. Sasa hapo ndio sasa ikawaka moto. Ushaelewa. Lakini hapo awali nikija kija walikuwa wananiita kama mtu wa Churchill. After White Party ya Zari nilipoalikwa na Diamond, sasa ndio Eric Omondi. Ndio sasa Evans Bukuku ananiambia sasa twende. Baadaye baadaye Cheka Tu na leo tumeketi hapa. Sasa mwambie Baba Levo yeye si mcheshi. Yeye tunamchekelea. Kuna tofauti. Sasa kuchekelewa na ucheshi. Nimemzengua juzi. Amenipigia simu. Alikuwa Kenya. Alikuwa na show, sivyo?
Alikuwa ambassador I think.
Sasa alikuwa na stand up.
Yeah.
Alifanya show. Ama ilikuwa ni mbwembwe?
Yeah, nahisi alifanya.
Aachane nayo kabisa.
Kwa nini?
Ah, achana kabisa. Ataache. Si anaimba pia?
Anaimba, anatangaza, unajua tena.
Aimbe, aimbe, aimbe. Ah, sio rahisi. Ucheshi sio rahisi.
Basi bana, kuna interview moja pale pale kwenye akiwa Kenya aliongea akasema bana, mimi simkubali kabisa Eric Omondi. Na unakumbuka siku ile ulikuja ilikuwa hivi, unajua kile kipindi ulienda na yeye ndo ana host pale, akasema hata siku hiyo hakutaka kabisa kuja yeye kwa sababu anasema wewe ni msaliti.
Oh, ile ilikuwa show yake? Bona.
Msaliti kwa sababu kuna ile
Ile show ilikuwa hosti.
Anayuko pale jana na leo alitoka alisema sitaki kabisa kukutana na huyu.
Akabanduka. Nikabaki na anaitwa nani? Oscar ama anaitwa nani?
Yeah, kuna
Sasa Baba Levo anaogopa rais, asiogope. Ndugu umepaniki, umepaniki brother, umepaniki. Usipaniki.
Ndio maana nikasema kuna kitu labda mmekoseana au vipi? Kwa sababu kama mmekutana kwenye event tofauti tofauti, kwa nini hivi? Yaani mpaka anakukimbia kwenye kipindi.
Story ni tukiwa pale kuna demu yeye anampenda, anamlike basi. Basi yule demu ananilike. Elewa hiyo.
Kwa hiyo alifanikiwa kuondoka naye ni nani sasa?
Mimi yule demu simlike, ila Baba Levo anamlike. Ila yule demu ananilike.
Ah, ndo chanzo.
Sio na hiyo ndio chanzo.
Okay, sasa hapo nimeelewa kwa sababu ameongea mengi. Akasema hata Wakenya wanakuchukia.
Kule tukianza interview umesema vizuri sana Winnie ya kwamba kule Kenya unaona kazi tunafanya kusaidia Wakenya na kuchekesha Wakenya. Unajua hata ukiangalia kwenye followers, who is the most followed in Kenya?
Utakuwa Tanzania.
Ha?
Utakuwa Tanzania. Ah, okay, okay.
Kenya, who is the most followed?
Utakuwa wewe.
Itakuwa mimi. Sasa kwa kisasa 2025 au 2024 in this generation, mapenzi unfortunately ama fortunately, utajua kwa wale wanakufollow. Hata Yesu alikuwa na wale wanamfollow. Sasa kule Kenya I'm the most followed. Hiyo tu utaelewa mwenyewe inamaanisha nini. Maana mapenzi yale. Mapenzi yale. Wamemfuata Eric maana wanampenda. Ya ushaelewa. Ila Baba Levo namwambia hawachane na ucheshi. Na alafu pia mimi ndo rais wa ucheshi. Naweza mban. Naweza kwenda pale nitoe order, ban him asifanye comedy bila permit kutoka kwangu. Lazima nimwandikie barua. Baba Levo.
Noma sana.
Baba Levo simuelewi manake hiyo siku nikaambiwa kama utani, tulikuwa tumeketi hapa. Ati Baba Levo kabanduka wakati naingia. Ila asipaniki. Asipaniki, nitafute tuketi nimwelekeze jinsi ya kufanya comedy. Kama anataka kuungana nasi. Mimi nikitaka kuimba, Baba Levo anafanya nini? Radio presenter, sivyo?
Ana present, anaimba pia ndo kama hivyo.
Ndio ameanza kuingia. Ndio ameanza.
Na si unaona show zake zinavyoenda.
Lakini ndio ameanza mwakani kisha.
Mwaka jana, yeah.
Disemba.
Ameanza mwaka jana.
Ucheshi.
Yeah.
Anitafute nimwelekeze kwa utaratibu kama mzazi, kama baba. Mwambie mwanangu, ukipanda stejini, stage presence, punchline, introduction, kwenye unaleta joke, alafu una introduce, alafu unaigonga, how you live, hizo vitu kama hizo, manake nimefanya miaka mingi, mimi naweza msaidia. So ukimwona mwambie Eric anasema mtafute, come to the school of Eric Omondi.
Hapo anaona hapo Baba Levo.
Anaona pale, mwanangu njoo shuleni, njoo kwa mwalimu, njoo kwa baba, njoo kwa mzazi, njoo kwa rais.
Ujumbe huo kwa Baba Levo jamani.
Baba Levo njoo kwa mzazi, baba huyo hapa, rais hapa, njoo shuleni.
Akapate mafunzo au sio?
Mafunzo ya itachukua long, 1 year nimpe certificate.
Okay, sasa nimepitia pitia baadhi ya interview tofauti tofauti. Inaonekana kwamba Eric Omondi bana ndio chanzo cha kugombanisha wasanii wa Kenya na wa Tanzania, yani wakawa hawaelewani. Kama unakumbuka kuna fukuto fukuto ilitokea hivi na hivi, nasikia wewe ndio chanzo bana, hii imekaaje
Mimi ndio chanzo cha ugomvi upi?
cha ugomvi, yani kugombanisha wasanii. Si unajua Kenya na Tanzania kuna kipindi kama walikuwa hawaelewani hivi, unajua mara hip hop sijui nini nini, unajua zile mabifu, ile bifu.
Bifu ile.
Kwa hiyo wewe ndo chanzo.
Unajua showbiz ni kama bahari, inaitwa ocean, inaitwaje?
Bahari.
Bahari, sivyo? Showbiz entertainment haiwezi survive bila showbiz. Haiwezi survive. Mara o team Kiba, team Diamond, hiyo ndio sasa biashara. Tunaita show alafu business. Utapata kwamba hakuna chuki. Bifu sio chuki, tutofautishe. Ile katika ile kitu ilifanyika kama for example pale Kenya kati ya Willy Paul na Diamond. Mimi naona ni healthy, manake ni competition, lakini ni healthy competition. Isije ikawa ni chuki. Chuki sasa ndio mbaya. Hata ukienda Marekani utapata sijui Drake na sijui nani wana bifu. So inaendeleza show business, ushaelewa? Ila sisi ndugu, ila ile inasaidia biashara. Yeah? Ni kama nilikuwa naambia ndugu yangu Kido hapa. Yeah, unakumbuka tukiwa shuleni Ila ulisoma shule gani?
Ya sekondari au ya chuo?
Sekondari. Sekondari.
Sekondari nimesoma Baptist.
Baptist.
Yeah.
So tupate tuseme kama pengine kuna football ama drama ama kuna mchezo tu sports, mnaenda shule ingine ya alafu shule yenu ikiwa uwanjani na wale mnasema tunaye nani hamtamweza.
Yeah. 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 Yeah.
So kuna kile competition unacheki Diamond hamtamweza, tunasema Willy Paul hamtamweza, Sauti Sol number one.
Yeah.
Sasa mbwembwe tu pale, ushaelewa, ila sio inahitajika, muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana. Sijui Harmonize, sijui Marioo hawasikizani, sijui wanasikizana, ni mbwembwe tu, ila tusije tuka confuse hayo na tuingize chuki. But showbiz is very important and we must understand, we must know how to play showbiz. Yeah? Mwishowe Diamond na nani na Willy Paul watafanya collab. Yeah? Watafanya kwa ngoma moja. So nile kuleta mbwembwe, Kenya tunaita mbwembwe, ila inaboa kuimba. Watu wangapi wana sauti? Wengi, wengi, kila mtu anaweza imba, lakini sasa lazima ulete mashabiki wanataka entertainment. Na entertainment sio wimbo tu, sio video tu. Entertainment ni kamuoa nani, kamwacha nani, kampenda nani, sijui nani, kameenda huku, amekuja na jeti, ule sijui, ushaelewa. So kachumbari hapa kidogo, kachumbari, ushaelewa, naweka mbwembwe kidogo. So nataka tu kuclarify that Eric Omondi ndio chanzo cha Tanzania. Eric Omondi ndio chanzo cha Tanzania na Kenya kuja pamoja. Miaka ngapi? 10. Eric Omondi is the connecting factor between Kenya and Tanzania in terms of entertainment. Mimi Diamond alileta Tanzania. So hiyo connection yangu na Diamond ndio ilifanya nikaingia Tanzania. So Eric Omondi ndio chanzo, sio gawanisho ya unity. He is the one who brings together. Ha? Mimi ndo nimleta Tanasha huko.
Kumbe ndo nikupatia wifi jamani.
Za ndani.
Zanda, hebu nipe hiyo. Ilikuwaje?
Mimi ndo nimleta, nimconnect, mimi ndo nimconnect Diamond na Tanasha.
Hakuna mtu anasikia. Acha bwana.
Mimi simu namba nilitoa wapi?
Sasa ngoja kwanza
Namba ya simu nilitoa wapi?
acha. Kwa hiyo
Mimi nimeconnect, kuna mtoto mmoja huyo anaitwa nani? Abdul, anaitwa nani? Abdul ni babake. Mtoto wa Tanasha anaitwa nani?
yule anaitwa nani Nasib Junior.
Nasibu Junior.
Yeah.
Bila mimi hangekuwepo.
Sasa ngoja kwanza. Kwa hiyo wewe ulikuwa msaliti kwa sababu inaonekana wewe si ulikuja kwenye Zari White Party?
Hapana. Ule Nasibu Junior ndio inaunganisha.
Si ulikuja kwenye Zari White Party na ulikuwa unajua kabisa kuna shemeji.
Ah?
Eh. Sasa
Unachoma.
tueleze.
Ile muda si ule muda hawapo. Wapo pamoja ule muda? Bado.
Si wewe si hujui kama ile fukuto fukuto ya umesahau.
Kweli? Hamna. Wewe ni kama unachanganya muda kidogo. Ni baadaye hii.
Na kumbe ilikuwa baadaye.
Ilikuwa baadaye kidogo kidogo lakini.
Oh.
Sasa mimi naunganisha Kenya na Tanzania. Juu ule Naseeb Junior ndio sasa ametuunganisha kidamu.
Kumbe ule urafiki ulikuwa zamani sana, urafiki wenu ulikuwa zamani sana na Diamond.
Na uliza nani yeye nani? Mimi na Zari White Party ilikuwa lini? Kwa kitambo sana.
Ilikuwa kitambo sana.
Kitambo sana, miaka kama 7 iliyopita. Sasa Eric Omondi ndio chanzo ya unity ya industry ya Kenya Entertainment na Tanzania. Mimi ndio ile kamba imeshikanisha. So usije ukadanganywa ati ile kitu ilifanyika mwanangu, nilienda nikakashifu event organizer. Mbona sijui kwa nini washabiki wanasema mimi naongelelea event organizer. Wa organize event, kusikuwe na mchechemko na mchafuko. Hata ukitazama nini video yangu, nini caption yangu, sijaongelelea bifu, nimeongelelea event organizer wa Kenya.
Beef. Lakini Wakenya wanaonekana kwamba wote walikuwa upande wa Diamond, unajua eh? Sababu ilionekana kama walikuwa wanatafuta kiki. Na nimemwangalia kuna jamaa mmoja anaitwa Kaspol yule sijui ni nani sana huko, na yeye alikuwa anaongelea akawa na mchana Kaspol, ya of course.
Kaspul, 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 Kas.
Alikuwa anaongelea na kusema kwamba anachofanya Willy Paul ni cha kijinga, afu ni kiki za kijinga, kwa sababu anachotakiwa yeye kufanya ni kukuza mziki wake.
Kwa sababu kwanza amemponda akasema yule kwanza mziki wake bado uko chini na anachotakiwa kufanya ni kukuza mziki wake na sio kuweka beef na Diamond, kwa sababu hata ukiangalia jina anasema kwamba anajiita Willy Paul Msafi, na ukiangalia hata mashairi yake maneno, yani unajua zile flow na nini, ile wasafi wasafi Diamond Platnumz, unajua Simba.
Sawa. Ukiwa safi wa safi hivi. Diamond Platnumz hivi.
Sasa ndo akasema ni badala ya kuweka chuki, kwa nini asiungane na Diamond ili aweze kukuza mziki wa kwake peke yake Kenya pamoja na East Africa.
Nikuulize swali. Timu wa taifa ya Tanzania wanaitwa Taifa, wanaitwa Taifa, wanaitwa Taifa Stars.
Taifa Stars, yeah.
Timu ya kandanda ya Kenya inaitwaje? Harambee Stars. Mbona uje hapo niambia mimi niende niambie Harambee Stars wakuja waungane na Taifa? Hili ni competition. Willy Paul hafai aanzishe yake. Diamond ameanzisha yake. So watu lazima waelewe competition is healthy, ila si chuki. Ushaelewa? Number one. Number two, Kasipul. Unajua Kasipul? Number one si Mkenya. Ushajua hivyo?
Ni Mganda yule kama.
Baba Mganda, mamake Mganda, babake Mgini Bissau. Anaongea kama nani? Wacha Wakenya waongee maneno zao. Baba Mgini Bissau, mama Mganda.
Na pale Kenya amesimama kama nani?
Nini Djibouti, kwao Djibouti.
Pale anapoongelea vile amesimama kama nani?
Sielewi. Wewe utaongea kama Mtanzania, mimi naongea kama Mkenya. Kasipul si Mkenya. Anaongea kama nani? Ule yuko amekuja Kenya, ameishi kule Kenya. Kikazi, kusaidiwa pia kidogo. So hana right ya kuongelelea maneno ya Wakenya. Na yeye mwenyewe she is not a citizen.
Okay.
Kama refugee kidogo.
Na hili swala ambalo linasemekana kwamba ulikuwa pia unazuia mziki wa bongo usiwae.
Sasa nataka tuelewane Wasafi na Watanzania. Mimi kama Eric nataka mnielewe leo. Mziki wa Kitanzania iko juu sana ikilinganishwa na mziki wa Kenya. Mziki wa Kenya ilikuwa juu kitambo 99, 98, 2000, 2001. Ila kwa sasa mziki wa Kenya ilikufa na mziki wa Bongo iko juu. Sasa mtu mgonjwa, mtu ameumia, amejeuriwa, ako chini, anakufa, lazima tumtunze, tumwekee dawa, tumpeleke hospitali, aongezwe maji, damu. Sasa mimi I'm not stopping Bongo music. Bongo music is strong. We need to help Kenyan music to come back.
Okay.
Ndio nasema we need to support Kenyan music. Wako hali mahututi, wako kitandani, wako kifoni, kidogo kaburini. Shaelewa? Ila lazima muelewe message yangu. Nasema kwamba let us play 75% KE. Bongo mpo sawa. Bongo saizi Africa muko number 1. 2 years ago ilikuwa ni akina Burna Boy. Msidanganyike. Saizi Bongo iko hapa inapita Afrobeat ama wako pamoja ama imepita.
Yeah.
Mbona kama nyinyi ndugu zetu msikubaliane na Eric Omondi mniunge kwa huo mjadala ambao unasema let's play for 75% Kenya, ndio ndugu zetu pia wapate kidogo kipato. Diamond analipwa mamilioni, Wakenya wanalipwa. Shaelewa? Ni lini wataamka wafike level ya Diamond na Burna Boy kama tuwasapoti? Sasa nikaenda bungeni nikasema lazimisha radio stesheni na TV stesheni wote wacheze 75%. Nimetoka airport hadi Wasafi 1 hour 30 minutes. Hafu tunafanya huko Kenya ngoma za kibongo. Bien imechezwa mara moja. Shaelewa? 1 hour 30 minutes. Nimesikia Marioo, nimesikia Harmonize, mara nimesikia Diamond, nimesikia alafu nikasikia nini tatu. Hii mnahitaji hii hivi. Ama piano za Kisauzi.
Sorry.
Kwa sawa. Mpe maji. Ha?
Unajua
Zuchu nimesikia mara tatu.
maji ya au imenikalia nimekaza.
Mpe maji. Kutoka Nyerere International Airport hadi Wasafi nimechukua 1 hour 30 ama 40 minutes. Nilikuwa na radio pale.
Ngoma zote zimecheza za kibongo. Ushaelewa? Ngoma Kenya ni moja tu ya Bien. Nimesikia Zuchu, nimesikia Diamond, nimesikia Harmonize, nimesikia Marioo. Ila ukija Kenya ni the same thing. Ukitoka airport ya Kenya ya Nairobi hadi uende Kiss FM, utasikia Burna Boy, utasikia Wizkid, utamsikia Diamond, utamsikia Zuchu, utamsikia Harmonize, utamsikia Awilo Longomba, utamsikia Koffi Olomide. Ila ukienda kufika tu, pengine ukiwa na bahati utasikia Sauti Sol. Ushanielewa?
Okay.
Hata nyumbani
Na huko nyumbani nasikia kwanza mziki wa gospel ndo uko juu sana.
ilikufa, ilikuwa juu, ilikuwa juu.
Gospel pia.
Haipo.
Pia.
Haipo, gospel haipo hata tuongelelee siku hizi.
Oh.
Gospel ilikuwa siku za groove. Muziki wa Kenya haipo. Haipo. Malipo haipo. So tunajaribu kuiamsha.
Okay.
So nataka Watanzania wanielewe. Sipigi mziki wa Bongo, napigania mziki wa Kenya. Kuna tofauti, kuna very thin line. I'm not fighting Bongo music, I'm fighting for Kenyan music. Manake vijana wengi wanaingia usanii. Mimi my daughter, a very big chance atakuwa msanii. Vijana wengi wanaingia katika mihadarati, wizi, manake muziki haulipi. So we are trying to secure the future generation by fighting for Kenyan music, not fighting against Tanzanian music. Ushaelewa? I hope hiyo ni clear.
Okay. Okay.
Na pia tuko na show, tunataka kupanga show kubwa ya kufunga mwaka. Wasanii wangapi? Diamond na Willy Paul.
Exclusive.
Exclusive.
Tunashukuru sana. Sasa asante sana kwa time yako. Nikushukuru sana.
Asante.
Sasa sijui na mimi utanitafutia nani huko Kenya.
Huyo hapa kidogo.
E bana, shukran sana.
Asante.
Ilikuwa ni interview baina yangu na Eric.
Vitu sarakasi mingi, ila akishakuwa brand sasa anakuwa celebrity. Kama wewe ni mcheshi, kazi yako ni kuchekesha watu. Kuna tofauti ya mcheshi na mwanamuziki. Wacha Diamond akifanya interview, acha kuja akae hivi, ushaelewa? Aseme fanye meno hivi, ushaelewa? Afanye hivi. Unaona Diamond venye anafanya interview, ushaelewa?
Hivi.
Hajaifanya, ushaona Diamond anafanya interview? Akifanya interview anakuanga huko hivi, ushaelewa? Juu ni star, ushaelewa?
Yeah.
Ila mcheshi sio star.
Yeah.
Wewe ni mcheshi. Mimi napendanga sana, kuna ile joke nilikuwa nafanya. Kwanza ni mimi na Diamond tulikuwa na show Kenya. Mashabiki akikuja akimwona Diamond anasema, "Ah, Diamond, hi, naweza piga picha?" Mimi niko pembeni, anasema ona venye approach Diamond. "Hi Diamond, naomba picha." Alafu akigeuka, "Ah, mjinga, mpumbavu wewe. Ah, njoo hapa wewe. Ah, wewe jamaa ukaona mjinga bana. Mshenzi wewe." Unaona? Unaona hiyo? So mcheshi wewe ni warm. Wewe unafaa una relate na watu kibinadamu, sio kistar. So wengi wanapoteza ile kukua funny, manake wanakuwa celebrity. Yeah? Mimi nasemanga a comedian can be a celebrity, but a comedian should never be a star. Ufai unapita mashabiki ati
Neno gold nini, silver, hereni kibao.
Meno gold nini, look sitaki kupiga picha. Mwachie Alikiba, mwachie Diamond, Harmonize, mwachie Wizkid, mcheshi. Na hapo ndo wanapotea. Hata Kenya kuna wanaanza wakiwa funny, sivyo? Wakiwa wanachekesha alafu
Down.
down. So kwa wale wacheshi wananisikia, stay grounded, stay connected, don't be a star. You can be a celebrity, but usikuwe star. Usituwekee vijimeno meno. Ya, kwa sababu Skyward Tanzania, nimesahau kuambia, that's why niko hapa juu, na ili pia kukuambia kwamba mimi ni Mtanzania. Wamenizindua kama brand ambassador Skyward Tanzania, ushaelewa?
Okay. Oh, hongera sana.
Mimi ni Mtanzania, that's why niko huku, niko huku wiki moja, mtaniona huku wiki moja, nirejee tena, nirudi, natafuta nyumba ya kukodi, baadaye nitajenga.
Okay. Karibu sana.
Asante, nashukuru, nashukuru.
Tunashukuru sana. Thank you for your time.
Thank you.